Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 34 ya mwaka C wa Kanisa. Mimi naitwa Padre Salutaris Bahati, paroko parokia Malkia wa Rozari Takatifu Manushi, Jimbo Katoliki la Moshi. Ninawakaribisha katika tafakari ya adhimisho la Dominika hii ya 34 ya mwaka C wa Kanisa. Ni Dominika ya mwisho wa mwaka, ni Dominika ya adhimisho la sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Tafakari yetu leo ni nukuu toka kwenye Injili ya leo, Injili ya Luka sura ya 23 aya 34 inayosema, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Ninawaalika tumuombe Mungu na tusali kwa kusema, huyu ndiye mfalme wetu. Tukimwomba Mungu mwanaye aliye mfalme wetu atawale nafsi zetu, atawale maisha yetu, atawale familia zetu, atawale jumuiya zetu, atawale parokia zetu, nchi yetu na ulimwengu wote. Kumbe sala yetu leo ni kumwomba Mungu huyu aliye mfalme awe kweli mfalme wetu. Tukisema tena, huyu ndiye mfalme wetu. Mpendwa mtazamaji wa Online TV, katika tafakari yetu hii na sala yetu leo tunayomwomba Mungu inaturudisha nyuma kabisa kwenye Agano la Kale kama tulivyoambiwa kwenye somo la kwanza, ambapo tunakumbushiwa ya kwamba taifa la Israeli lilitawaliwa na wafalme mbalimbali kama tunavyosoma katika somo la kwanza, kitabu cha pili cha Samueli, ile sura ya 5 aya ya 2 mpaka ya 3, tunayosoma hivi: Hapo awali Shauli alipokuwa mfalme wetu, wewe ndiwe uliowaongoza Waisraeli vitani na kuwa mchungaji wa watu wangu Israeli, na utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme Daudi huko Hebroni, naye Mwenyezi Mungu halafu wakampaka Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli. Kumbe kulikuwepo na wafalme ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua wawatawale na wawaongoze taifa la Israeli, taifa ambalo Mwenyezi Mungu aliliteua liwe taifa la pekee. Pamoja na ukweli huo, wakati Yesu anapozaliwa, anazaliwa kama mfalme. Anazaliwa kama mfalme. Na anazaliwa kipindi ambapo mfalme aliyekuwa madarakani ni Mfalme Herode. Kama tunavyosoma kwenye Injili Mathayo ile sura ya 2 aya ya 1, Yesu anazaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Yesu anapozaliwa anakutana na mfalme huyu Herode, lakini yeye pia anazaliwa kama mfalme. Tunapoendelea kusoma kwenye Injili hiyo hiyo ya Mathayo sura ya 2 aya ya 2, wakawauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Kumbe Yesu anazaliwa kama mfalme, na pamoja na hayo anabaki kuwa mfalme, na ni ukweli usiopingika. Ufalme wake umeonekana, umedhihirika mpaka pale msalabani. Injili ya Yohane sura ya 18 aya 36 mpaka 38 tunasoma hivi: Yesu akamjibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini sasa ufalme wangu si wa hapa. Hapo Pilato akawaambia, basi wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe umesema kwamba mimi ni mfalme. Kumbe ushahidi umeendelea kujidhihirisha si tu kwa kuzaliwa, si tu kwa kuishi, lakini mpaka pale kwenye kilele cha ukombozi wa ulimwengu. Huyu ndiye mfalme wetu. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, ushahidi wa shahidi wa Kalvari anayeandika katika kibao, huyu ni mfalme wa Wayahudi, kama tulivyousikia hapo awali na ambao unadhihirika pale kwenye kibao kilichowekwa msalabani, ni ushahidi ambao haupingiki. Ni ushahidi ambao kila mmoja leo anaweza akausemea na akauelezea kwa namna yake, lakini sisi tuna ujasiri wa kusema huyu ndiye mfalme wetu. Kumbe sala yetu na nia yetu leo iwe ndio hiyo, huyu ndiye mfalme wetu. Ndugu zangu, swali la msingi sana la kujiuliza katika tafakari yetu hii ni hili: ni kwa namna gani Yesu ni mfalme wetu? Au ni kwa namna gani Yesu ni mfalme wangu? Swali hili linaweza likapata majibu mbalimbali kadiri ya mtizamo, lakini pia kadiri ya imani ya mtu kwa Yesu aliye mfalme. Ninawaalika tupokee majibu haya matatu, yaani kwa namna gani Yesu ni mfalme wetu. Moja, Yesu ni mfalme wetu kwa sababu amezaliwa kwa ajili yetu. Yesu ni mfalme wetu kwa sababu amezaliwa kwa ajili yetu. Tunapata ushahidi wa kibibilia toka Injili ya Yohane sura ya 18 aya ya 10 na sura ya 18 aya 37b. Anasema, mimi nimezaliwa kwa ajili ya hiyo, na kwa ajili hiyo nimekuja ulimwenguni kuwaambia watu juu ya ukweli. Yesu amezaliwa kwa ajili hiyo na amekuja kwa ajili hiyo. Kwa sababu hiyo tumruhusu sio tu azaliwe upya kila siku katika maisha yetu, lakini zaidi sana atawale maisha yetu, atawale maisha yangu. Sababu ya pili au jibu la pili ni hili: Yesu ni mfalme wetu, Yesu ni mfalme wangu kwa sababu amekaa hapa duniani na akafanya kazi yake kama mfalme. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 34 na kuendelea, tunasoma hivi: kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, njoni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula, nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji, nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha, nilikuwa uchi, mkanivika nguo, na kadhalika na kadhalika. Kumbe Yesu anadhihirisha kuwa ni mfalme kwa namna yake alivyokaa hapa duniani, akafanya kazi yake, akaonyesha ufalme wake. Kumbe basi tuishi hapa duniani tukijua kuwa kuna siku Yesu mfalme wetu atatuhukumu.
Tuishi kama vile kuna serikali ya kiroho, serikali anayotawala Yesu mwenyewe. Ni kwa namna gani Yesu ni mfalme wetu? Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online, Yesu ni mfalme wangu, Yesu ni mfalme wetu kwa sababu imani yetu, imani ya wazee wetu, maandiko matakatifu yanathibitisha hivyo kuwa huyu ni mfalme wa wafalme. Huyu ni mfalme wa wafalme. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya ya 13b na 16 tunapata ushahidi huo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya 13b. Alikuwa amevaa vazi lililokuwa limelowekwa katika damu, na jina lake huyo ni Neno la Mungu. Aya ya 16 tunasoma hivi: juu ya vazi lake na juu ya paji lake alikuwa ameandikwa jina, Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Imani yetu inatushuhudia kwamba huyu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Hivyo tumruhusu atawale maisha yetu. Tusiruhusu tena kutawaliwa na nguvu nyingine, nguvu za giza, mfano ushirikina, mila potovu na mambo mengine yanayofanana na hayo, kwa sababu tayari tulishajikabidhi kwa mfalme huyu Yesu. Tulishatolewa huko katika mambo ya giza, tukawekwa watu huru, watu wa ufalme mwingine, ufalme mpya, kama Mtakatifu Paulo alivyotuambia kwenye somo la pili, barua kwa Wakolosai, ile sura ya kwanza aya ya 12 na kuendelea. Kwa furaha mshukuruni Baba aliyewawezesha ninyi kuwa na sehemu yenu katika ufalme wa mwanga. Kumbe sisi tulishawekwa kwenye ufalme mwingine, ufalme wa mwanga. Yeye alituokoa katika nguvu ya giza, akatuleta salama katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Kwake yeye tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, sababu hizi zinatupa ujasiri wa kusema Yesu ni mfalme wetu, Yesu ni mfalme wangu. Kwa sababu hiyo tumuombe Yesu mfalme wetu atutawale kabisa, ndani kabisa ya mioyo yetu na maisha yetu. Atujalie kwa wema wake sisi tuliokombolewa utumwani, tumtumikie na kumsifu bila mwisho, yeye anayeishi na kutawala milele na milele. Tunahitimisha tafakari yetu hii tukiomba baraka zake ziendelee kutawala mioyo na maisha yetu. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.